Thomas Scheller, raia wa nchi wa Ujerumani, hii leo alifika kadamnasi mbele ya hakimu Muthoni Nzibe wa mahakama ya Milimani.
Is that true or not true?
No, it's not true. It's a lie.
In the alternative,
Na kwenye utulivu wake raia huyo wa Ujerumani anakabiliwa na mashtaka kadha wa kadha yakiwemo kosa la kulawiti wavulana.
Unlawfully and unintentionally exposed MO, a child aged 13 years, to indecent audiovisual content.
It's a lie.
Upande wa mashtaka ukiongozwa na Angela Fuchaka uliambia koti kuwa raia huyo tangu aingie nchini bila kibali cha usafiri mwaka wa 2018 amewalawiti wavulana zaidi ya 20.
And we are apprehensive that if he's released at this point in time before the minors testify, he will most likely influence them and they will end up not testifying in court.
Lakini huyu Thomas Scheller ni nani?
Four sons. One is in Germany, one is Malindi.
And then the other one's also Malindi. It's 17 years old.
Mahakama iliambiwa kuwa raia huyo wa Ujerumani alihepa kutoka mji wa Mombasa akivuka vizuizi vya polisi na kufika mjini Nairobi kutumia vijana kwa njia isiyostahili. Hapa Nairobi, koti ikiambiwa kuwa Thomas aliwalawiti vijana kadha wa kadha. Baadaye akafululiza moja kwa moja hadi mtaa wa Nyalenda ulioko kaunti ya Kisumu. Hapa akiwa Nyalenda, mahakama ikiambiwa kuwa Thomas alikodi chumba cha wageni katika hoteli moja jijini humo na kuwalawiti wengine, hadi kadhalika akiwanunulia simu, na kwenye simu makachero wamepata ushahidi kuwa alikuwa akiwatumia vijana hao wenye umri mdogo picha za ngono kabla ya kuwabaka. Hadi kufikia sasa kijana mmoja aliyemlawiti, madaktari wanasema kuwa kijana huyo mwenye umri wa miaka 13 hawezi kwenda haja kubwa kutokana na tendo mbaya.
And I don't have interesting for
Speak German only.
Okay.
Thomas akikisiwa kuwa alihepa mtego wa polisi kule Ukunda, kaunti ya Kwale, ambapo pia ana kesi ya kunajisi vijana.
Ein Kind vergewaltigt, Sie haben jemand vergewaltigt.
Ich habe nie jemanden vergewaltigt.
Keep quiet.
Siku alikamatwa Thomas alipatikana na kijana mdogo akila naye uroda katika hoteli moja katika mtaa wa Ngara hapa jijini Nairobi. Upande wa mashtaka ukiambia koti kuwa jamaa huyo hafai kuachiliwa kwa dhamana kwani atahepa mikono mirefu wa sheria, ikikumbukwa kuwa raia huyo hana makazi na pia yuko nchini Kenya bila stakabadhi za usafiri. Koti ikiambiwa pia Thomas yuko na mtoto wa kambo ambaye pia hadi kufikia sasa amemnajisi vibaya, huku kijana huyo pia hadi kufikia sasa amepelekwa katika kituo cha kurekebisha tabia. Kwa sasa hakimu ameelekeza kuwa mshukiwa atasalia kwenye rumandi hadi Juni 19 ambapo kesi itatajwa na kusikizwa. Lennox Sengre, runinga K24 katika mahakama ya Milimani, Nairobi.